Kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. We Mbeya mama Mbeya, Mbeya mama tuna morali.
Mbeya mama Mbeya, Mbeya mama tuna morali.
Nasema Mbeya mama Mbeya, Mbeya mama tuna morali.
Mbeya mama Mbeya, Mbeya mama tuna morali.
Nasema tuna morali Mbeya, tuna morali, tuna morali Mbeya, tuna morali.
Tuna morali Mbeya, tuna morali, tuna morali Mbeya, tuna morali.
Oya ule, oya awe. Nashukuru sana jamani, hili mnaloliona ni vibe la kutosha kutoka kwa vilabu vya jogging katika mkoa wetu wa Mbeya, tukishirikiana na wananchi pamoja na wanafunzi katika tukio hili la kutengeneza hamasa kwa ajili ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika hili alilolianzisha, kwa maana ya kwamba daftari limefunguliwa katika vitongoji vyote vya mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama wanamichezo wa Mbeya tunaungana na wananchi kwa pamoja katika kuweza kuongeza hamasa na kutoa elimu hii kwa wananchi wenzetu, kwa maana ya kwamba katika vitongoji vyote ni wajibu wetu kwenda kujiandikisha. Lengo la kujiandikisha ni kwa sababu tuna haki ya msingi kikatiba kwa ajili ya kupiga kura, kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa wale wote waliotimiza umri wa miaka 18 katika vitongoji vyetu huko, usisubiri siku ya mwisho. Ukisubiri siku ya mwisho unaweza kukosa nafasi. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo naomba kutoa wito kwa wananchi wote wa eneo hili la Mbalizi na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, tuweze kwenda kujitokeza kujiandikisha kwa wingi vile ambavyo tutajitahidi kuweza.
Kama mnavyofahamu, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 itakuwa ni siku rasmi ya kuchagua viongozi wetu wa serikali za mitaa. Kwa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi tutakuwa tunachagua wenyeviti wetu wa vitongoji. Ewe mwananchi wenye miaka 18 na kuendelea, tunaomba kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 11 mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa na zoezi la uandikishaji wa daftari la wakazi, ambalo daftari hili ndio litakaotumika. Wale watakaojiorodhesha watakuwa na sifa ya kupiga kura. Hivyo tunaomba wote wenye miaka 18 ambao ni raia wa Tanzania na wana akili timamu, kila kitongoji kuna kituo. Hapa stendi tunacho kituo, ofisi yetu ya mwenyekiti wa stendi, lakini pia hapa sokoni tarafani tuna kituo, pale ofisi ya kijiji tuna kituo, uwanja wa mahubiri tuna kituo, Usongwe sekondari tuna vituo. Vituo vimetapakaa kila eneo. Tunaomba wananchi wote, wafanyabiashara, wajasiriamali, maafisa usafirishaji, wote ambao tunashughulika pamoja na maafisa usalama katika stendi hii, wote tukajiandikishe kwenye vitongoji vyetu. Kabla hujafanya shughuli zako zingine zote ndani ya siku hizi 10, tenga siku moja, tuulizane. Baba muulize mama, unakumbuka siku ya kujiandikisha na umeenda? Tuache ile tabia ya kutorokana. Mama anajiandikisha, baba ajiandikishe. Saa hizi tushikane mikono wote tukajiandikishe. Muulize rabibi wako, muulize azizi wako, muulize mpenzi wako, muulize switi wako kwamba umejiandikisha kwenye serikali zetu za mitaa. Kumbuka serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo jitokeze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu. Tumeweka utaratibu mzuri ambao wale wazee watapewa kipaumbele. Ukifika tu wewe ni mzee, utapewa kipaumbele cha kujiandikisha mapema. Lakini wamama wenye watoto wachanga pia watapewa kipaumbele. Mama mjamzito atapewa kipaumbele. Tunaomba kwenye vituo vyetu tumeweka utaratibu mzuri, viko katika mazingira salama. Kwa hiyo tusitishiane. Yoyote ambaye ana miaka 18 akajiandikishe, wa chama chochote. Hapa hatuulizani chama gani wala dini gani wala wewe ni kabila gani. Tunachotaka ni mkazi wa kitongoji, jiozeshe kwenye kitongoji chako na ushiriki kuchagua mwenyekiti wetu wa kitongoji mahali unapoishi.
Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tujitokeze, tujiandikishe. Baada ya kujiandikisha ndio endelee na kazi zako. Lakini kama haitoshi, naomba tuendelee kuhamasishana. Usiende peke yako kwenye kituo cha kujiandikisha. Nendeni wawili watatu, ili kila moja akaone umuhimu wa kujiandikisha. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuendelea kutupa hamasa ya kuendelea kuhamasisha kwa msimu huu wa kujiandikisha, na yeye naamini kabisa anaendelea na zoezi hilo, na sisi tunamuunga mkono 100% ili tuweze kuungana naye pamoja, ili tuhamasishe Kila mmoja akaone umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari hili la makazi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana jogging, isiishie hapa. Sisi tukawe wahamasishaji mpaka siku ya mwisho wa zoezi hili. Lakini niwaombe na wanafunzi wangu wale ambao wana uwezo, ambao wametimiza miaka 18, muende mkajiandikishe, ni haki yenu ya msingi. Wanafunzi oye! Wanafunzi safi! Naona wanafunzi wangu leo mmepata na exposure, si ndio? Kwa hiyo hili zoezi litakuwa endelevu.